Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo mapema asubuhi alipofanya ziara fupi ya kukagua mradi wa ujenzi wa tangi kubwa la kuhifadhia maji safi na salama katika mtaa wa Kitope Mbaleni baada ya ujenzi wake kusuasua kutokana na ukosefu wa nyenzo za kutekeleza mradi huo ikiwemo mchanga, kokoto pamoja na mawe. Amesema nchi hivi sasa imeharibika kutokana na mashimo mengi yaliyochimbwa kwa ajili ya kupata mchanga wa ujenzi, hali inayoashiria lazima zipatikane mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto hiyo ya uchafuzi wa kimazingira inayoweza kuleta maafa hapo baadaye.
Lakini niseme tu, tusiseme kwamba kuna serikali inatoa usumbufu kwa wananchi wake kutokana na kupatikana kwa vitu hivi, lakini serikali haina budi ya kulinda mazingira ya nchi yetu. Leo tukienda Pangatupu mfano, utalia kutokana na hali ya uharibifu mkubwa uliotokea pale kutokana na mambo ya mchanga. Sisi serikalini tunajaribu kudhibiti uharibifu wa mazingira katika nchi yetu, umekuwa mkubwa. Leo tukisema kwamba haya watu wachimbe mawe tu, watu wachimbe mchanga tu, watu wachimbe kifusi tu, baada ya mwaka mmoja nchi hii itapokuwa nyote mtakuja kuilaumu serikali.
Balozi Seif alifahamisha kwamba serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo, wataalamu, taasisi pamoja na jumuiya za kiraia zinafanya jitihada za makusudi katika kuona ujenzi utakaobuniwa wa majengo ya taasisi za umma na hata binafsi yanazingatia mfumo wa kutumia mchanga kidogo. Naye mwakilishi wa taasisi ya kiraia ya Tanzania Youth Icon Bwana Abdallah Miraji Othman alisema juhudi zimefanywa na taasisi yake kwa kushirikiana na Mamlaka Maji Zanzibar za kuandikia barua taasisi zinazosimamia rasilimali zisizorejesheka, lakini bado upatikanaji wa rasilimali hiyo imekuwa mdogo.
Kama nilivyokueleza mwanzo, Mheshimiwa, mradi wetu unatakiwa ukamilike Disemba 31. Ikiwa hizi pesa hazijatumika mpaka tarehe 31, wafadhili watachukua pesa zao, tutabaki na shimo letu tupu. Kwa hivyo nakuomba sana hili swala ulitilie mkazo sana, na vile vile uchukue jitihada za makusudi kwa watendaji wanaohusika katika vibali walimaliza hili swala la kokoto na mchanga, kwa sababu limekuwa kero kubwa kwa wananchi vile vile.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Kwa sababu tarehe 31 Disemba ndio mwisho wa mradi.